Hatua ya serikali kuanzisha mfumo wa kulipa karo kupitia mtandao wa E-Citizen umeendelea kupingwa vikali, ukitajwa kama unaoweza kuchangia wazazi wengi kushindwa kulipa karo. Michael Mutinda anaarifu zaidi kutoka Makueni.
Mfumo huu wa ulipaji karo kupitia E-Citizen ambao umesitishwa na mahakama umeendelea kuibua hisia huku ukipingwa na wakazi na wadau katika sekta ya elimu.
Mimi niko na watoto niliwasomeshea hapa nikisaidiwa na CDF na nikisaidiwa na kuni na nikisaidiwa na kukoroga hii sabuni. Sasa hii E-Citizen mi naona inatesa wananchi na serikali ulituahidi ni bottom up. Hapa natafuta bottom up, Mheshimiwa Rais Ruto, natafuta bottom up inanipotelea. Kwa hivyo naomba mheshimiwa, hii mambo ya E-Citizen sijui itaenda kwa dunia gani, haitafanya kazi kwa hii dunia ya Kenya.
Yule alileta hayo mawazo ama hiyo decision ya kulipa karo na E-Citizen ni mtu ambaye apendi wazazi wa Kenya na wazazi wa Makueni kwa jumla, kwa sababu unapata ya kwamba wazazi wengi katika hii hali ngumu ya uchumi hata wanaweza lipa karo kwa njia ya kupatiana vitu kama mafuno ya mashamba ama kuni, ama pia waende huko shuleni wakafanye kazi huko, kama kuna kazi ya kukata nyasi shuleni. Capitation ile inapatianwa na ministry kuja shuleni inachelewa. Sembuze pesa ambayo inatolewa na E-Citizen kuja shuleni. Sasa hapo ndio ufisadi itakithiri mizizi. Hiyo tumekataa kama wakazi wa Kenya na wakazi wa Makueni.
Mbunge wa eneo bunge la Kaiti Joshua Kimilu akiutaja mfumo huo kama unaoweza kulemaza masomo ya wengi na kuitaka Wizara ya Elimu kuufutilia mbali.
Tunataka kuambia serikali wacheni kusumbua wazazi, kwa sababu hiyo ni jambo ambao haitasaidia sana. Huku wazazi wetu hawalipangi fees, hawapelekangi cash, wanalipanga na kuni, wengine wanapeana chakula kabisa. Kwa hivyo tunauliza Wizara ya Elimu, wachana nayo, wacha wazazi walipe fees, na mkiendelea namna hiyo tunasema wasilipe.
Mbunge huyu pia ameilaumu serikali kwa kuendelea kuchelewesha fedha za CDF, hali ambayo inaathiri masomo ya wanafunzi ambao hutegemea ufadhili wa basari. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.